Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Za leo mnaita ubuyu. Ubuyu unachangia ndoa nyingi na mapenzi ya watu yaharibike. Kuweni makini. Mfano, Bidalini anaweza akaja Sele, kaka yake Isihaka, ukaanza kumwambia karibu nyumbani, ujisikie uko nyumbani. Haya ni makosa wanaoyafanya wanandoa. Huwezi kumwambia mtu karibu nyumbani ujisikie uko nyumbani. Nyumbani kwake kuna vitu anapata hapa atapata. Mwambie ujisikie upo kwa ndugu yako. Hata ikiwa shemeji, kuna mipaka. Hakuna suala Sele anakuja hapa ana uhuru kila chochoro, eti kuuliza aliyeoa ndugu yangu. Ndoa yenu itaharibika. Na hata we Isihaka akija Nasibu, basi tena ajifarague humo ndani anavyotaka. Nyumba hii haimuhusu yeye, pale kwa shemeji yake ama kwa dada yake. Nidhamu lazima zizingatiwe. Hili ni jambo la kwanza katika msingi wa kuidumisha ndoa yenu. Siku ile ilifungwa ndoa nilisema maneno haya, nirudie maneno ya wataalamu wa elimu ya psychology, sisi ambao tunasoma kuanza kulia, niyarudie tena leo. Nilisema hivi, wataalamu wanasema alhayatu bighairi hurriya ubudia walhurriyatu bighairi hududin jununun. Maisha yakikosa uhuru ni sawa na utumwa. Katika maisha lazima uhuru uwepo, lakini walhurriyatu bighairi hududin junun, uhuru ukikosa mipaka ni uenda wazimu. Hata katika maisha yenu mkipeana uhuru wa moja kwa moja mnakuwa nusu machizi na ndoa yenu haitadumu. Uhuru wenu lazima uwe na mipaka. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili linakoti maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Moja katika kujua alama ya uwepo wa Mungu na uwezo wake, pale ninyi mliokuwa vinara wa dunia, kwa maana wanamume ndiyo vinara na viongozi wakuu katika dunia, Mungu alipokutengenezeni na kukuumbieni wanawake. Hawa wanawake mumewekewa ninyi wanamume, litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu kwa vitu ambavyo Mungu kawatunukia. Bahati mbaya nipo kwa watu wa kawaida, ningekuwa darasani ningekaa kidogo kuchambua chambua. Lugha kubwa Mungu kaitumia katika maneno haya. Mwanamume bidalili hatulii kwa sababu ya kuoa. Asikudanganye mtu, unaweza kuwa na wake wanne na bado ukawa mapepe fulani. Mwanamume hatulii kwa sababu ya kuoa. Mwanamume anatulia kwa vitu vya yule aliyemuoa. Namna gani unamkontroli mumeo? Namna gani unamtazama mumeo? Namna gani unamjali mumeo? Katika makosa makubwa ya wanawake wengi, wanashindwa hata kutofautisha sauti zao. Sauti hii ya kuulizia fungu la nyanya sokoni, sauti hii ya kuongea na mume wake. Wanawake wengi nikitoa mtihani watafeli. Anaongea na mumewe, utafikiri labda anauliza fungu la nyanya, anamuuliza mume habari za leo. Hii sio sauti ya kuongea na mumeo. Wewe mwanamke umeandaliwa kwa kazi maalumu ya kutuliza network ya mtandao. Mtandao kuna wakati unashuka, sasa urudishe kuwa sawasawa mtandao. Namna gani unaitengeneza sauti? Mumeo katoka katika mihangaiko, katoka katika jambo fulani, ile sauti yako impunguzie huzuni. Ndiyo kazi aliyoitaka Mungu. Inafika wakati mume anarudi nyumbani, mume anataka maji ya kunywa, Anatumwa house girl. Haya ni makosa. Kuna vitu unatakiwa ufanye mwenyewe. Namna gani unaibeba gilasi unampa mumeo maji ya kunywa? Namna gani unaibeba gilasi unampa mumeo juisi? Yale peke yake yanaboresha ndoa yenu na kila siku inakuwa mpya. Siku ya ndoa niliwaambia, kwa sababu ni wanangu, marufuku kusikia house girl anatandika kitanda. Huo ni ufala. House girl hawezi kutandika kitanda. Wewe ndio mwenye kitanda chako, ile ni pale, ni ikulu panaandaliwa, yeye akija afagie, kuna mahala pamuhusu, atatandika, atatandika, siku atajaribu kulala. Na siku zote Waswahili wanasema habari gani ndio mwanzo wa kujuana. Yatakayotokea mbele sije ukalaumu. Wale wenye umri kama mimi wale na walionizidi, kipindi cha nyuma kulikuwa kabla hajaingia mambo haya kutazama mambo ya michezo ya TV, kulikuwa na mchezo unaita mchezo wa redio. Kulikuwa na mzee anaitwa Mzee Jongo, amefariki, mzee wa Kizaramo, kazikwa kule Chamazi. Mzee Jongo alikuwa anaongea maneno kama ya Kiarabu lakini kama Kizaramo hivi katika mchezo ule wa kina Kipara, yule mwenye sauti nzito, we kijana acha tabu we. Mzee Kipara kama mnamjua enzi zile, nyi vijana wa sasa hivi wa kidijitali haya muyajui, hamjayaona. Mzee Jongo alikuwa anasema hivi kwa Kiarabu chake hicho hicho Kiarabu ambacho usikitafutie irabu. Alikuwa anasema manzaraba nafusi la yabuki. Maana yake kwa Kiarabu mandharaba nafsahu la yabki, mwenye kujipiga mwenyewe huwa halii. Sasa ukimwachia nafasi nyingi house girl, akija akikupora usilalamike, ulikosea mwenyewe. Hata wewe Siaka au marafiki zako, manake ninakujua vizuri mwanangu mwenyewe. We una timu ya watu huku nyuma huku kama vile watu wapo kwenye traffic light. Hii mambo ya kuwakaribisha kila kitu kila kitu, litakuja kutokea la kutokea. Natoa tahadhari mapema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke kwa ajili yetu ili tupate kutulia na kupata raha. Hapa napo katika kuongezea, hapa napo inafika wakati wanandoa wanakaa kwenye meza ama kwenye mkeka wanakula. Wapo walio, mimi nimeoa siku nyingi kidogo, naona kama kijana kweli, kijana lakini sio kijana hao. Mimi nina miaka 27 kwenye ndoa toka nioe, huu mwaka wa 27, sio wa leo mie. Sasa tukiulizana hapa, kuna watu hapa, kuna watu na wake zao, basi inafika miezi mitano hajakaa kula na mkewe, alafu wanasema tunapendana. Mapenzi gani? Ukiwaona wamekaa pamoja wanacheka kama mazimwi, sio wanacheka mambo yao. Kila mmoja yupo kwenye simu, kafurahishwa na simu, utaona kama mafisi. Wanacheka nini? Simu. Sio kwamba kinachowachekesha mapenzi yao. Muda gani mtaiburudisha ndoa yenu na mtaenjoy na dunia? Kaburini hakuna ndoa huko. Raha hizi maliza hapa hapa baba, kule mambo mapya, habari nyingine. Peaneni raha, thaminianeni. Ile uso fifinu fifinu kama unakamuliwa jipu, maisha yale hayafai. Hii ni ndoa. Mwisho wa maneno yangu, tumswalie Mtume. Mama mmoja katika masahaba anajulikana kwa jina la Mama Asma bintu Kharija. Yeye alipata kuozesha binti yake. Binti alivyopambwa tayari apandishwe, wakati ule alikuwa anapandishwa kwenye wanyama, magari hamna wakati wa masahaba, apate kuondolewa sasa kwenda kwa mumewe. Mama aliwaomba, mwekeni chini binti yangu, nataka nimfunde mbele yenu. Wakati wa masahaba, mama huyu alisema maneno haya, bidalili na wewe ninakupa, na wale walioolewa zamani wayapokee haya. Wazee wanajua, wazee wanajua, labda nyie vijana wa kidijitali. Alimwambia, ya bunayya, ewe binti yangu, innaki kad kharajti min albaiti alladhi darakti fihi wasirti ila firashi lam ta'rifihi wa qarini lam ta'rifihi. Wewe sasa unatoka katika mikono yetu, katika himaya yetu, kwenye nyumba ulioleleka, Unaingia katika usimamizi wa watu na ndugu ambao hukuwazoea. Sasa ili ukawa control vizuri, akamwambia fakuni lizaujiki ardan yakul laki samaa, nenda kwa mumeo ukawe ardhi. Ukiwa ardhi kwa mumeo, mume atakuwa mbingu. Sasa unatakiwa utafute mfananizo hapa. Ardhi maana yake hivi, tumekanyaga, mie nimesimama, wewe umekaa chini kabisa, yule kakaa kwenye kiti, ardhi haijagoma. Ndivyo unavyotakiwa kwa mumeo. Ukiwa hivyo mume atakuwa mbingu. Mbingu maana yake imeifunika ardhi, mumeo atakufunika. Lakini ardhi hata ikipata ukame inategemea mvua kutoka wapi? Kwenye mbingu. Kwa hiyo ukitulia, ukiwa mtiifu, mumeo atakuwa na kumwagia mambo tu. Hapa kuna watu, dada zangu, shangazi zangu, wengine wanangu wameolewa. Mwingine atakwambia nina mwaka wa 4 hajawahi kuletewa zawadi na mumewe. Huyu aliopewa zawadi na mumewe anyoshe kidole hapa. Nani? Nini umepewa? Nakufa kusudi. Kuna aliyopewa zawadi. Lakini ukiwa kwa mtiifu Isihaka, hata ukinunua apple ya 1000 unamletea mkeo, umeificha, unaambia mke wangu hii special for you, supplies. Hiyo. Wanafikiri maana ya mapenzi nini? Mapenzi si raha. Apple 1000 tu, lakini unashindwa hata kumletea zawadi mkeo, alafu unajifanya unampenda mkeo. Lakini pia wapo wanawake wengine hawajawahi kusikia neno kutoka kwa waume zao I love you, na siku akilisikia atauliza, kwani imekuwaje ulikotoka babu wewe? Wewe kuna neno, kuna jambo litatokea. Wewe tena I love you wewe? Sijui nitaona. Hebu zoesheni hiyo hali. I love you, I love you, nakupenda, nakupenda, liwe ni neno la kawaida. Mume kumwita mkewe mke wangu hata mbele za watu sio kashfa, sio matusi. Na mke kumwita mumewe mume wangu sio kashfa, sio matusi, wala sio kuigiza, ndio uhalisia. Ndoa hakuna kuigiza, mtulize, sisi tuko muda mrefu. Bahati nzuri Isihaka kwangu umepazoea asubuhi na jioni. Nakula raha mie mdengeleko kwa mpemba wangu. Sina wasiwasi, mimi nampemba kitu maridadi kabisa. Isihaka anajua mimi si okoti okoti. Unachukua mwanamke hata watu wakikuuliza umefatana naye, wengine hata kuwavalisha wake zao wanashindwa. Wengine maustadhi aibu kumvalisha mkeo, hata ukifatana naye anaulizwa mkeo yuko hapo, unaona aibu kusema huyu, sema huyu hapo huyu. Yuko huyu hapo huyu. Namna ulivyomfunika funika maturubai haijulikani umemvalisha nini. Fike wakati mkeo yuko wapi, kitu hiki hapa, kaba kausaini ya wadna. Ndio Uislamu. Waarabu wanasema Isaka, idha nahifa alkalbu fal'aru lilmurabbi. Waarabu wanasema mbwa akikonda aibu kwa mfugaji. Yani hii mume unatakiwa umpendezeshe anoge upate sifa, na mke umpendezeshe, lazima umkague. Hawa watu wazima wanajua. Yani mume zamani anapotoka anakwenda kazini anakaguliwa na mke. Majanga sasa hivi wanaume wote wanakaguliwa na vioo vya kabati. Vioo vinamuongopea, umenenepa, kumbe umekonda, kachomekea huku utafikiri kafukuzwa na polisi, mwingine matongotongo juu, hakaguliwi na mke. Sio ungwana na sio maana ya ndoa. Ndoa mwanamume anakaguliwa na mke, na mke naye anakaguliwa na mume. Mume ifike wakati anamwambia mkewe, mke wangu hizi nguo kama umepachika kwenye mti vua. Na mke naye amwambie mumewe, mume wangu hizi nguo a, kwa sababu ukitaka kutawala kubali kutawaliwa. Neno la kwanza lilikuwa kwa mumeo kuwa ardhi, mumeo atakuwa mbingu. Neno la pili akamwambia, wakuni lizaujiki mahdan yakul laki imadan, kwa mumeo kuwa kama godoro, akitaka akae anabonyea bonyea, akitaka alale. Basi ukiwa hivyo mumeo atakuwa ni kiguzo cha kuegemea, ukichoka unamwegemea unavyotaka. Ndoa kama hakuna kuenjoy tena, huwaga ninawaambia watu, kama umeoa imefika miaka 3 hujawahi kucheka peke yako kwa ajili ya mkeo, hujaoa, umechukua mwanamume mwenzio. Raha ya ndoa ifike wakati unakumbuka namna alivyokuhudumia mkeo, unacheka peke yako. Nini? Nilikuwa mbali kidogo. Yaani unakumbuka namna gani mkeo Anavyokuenzi, anavyokutunza. Ndiyo ndoa shehe. Cha mwaka wa 10 hujawahi kucheka peke yako, mke huyo karinyu. Bahati mbaya shughuli hata kutunza hamna, afadhali kidogo, afadhali kidogo. Lakini akaenda mbele bidalini, yule mama alimwambia binti yake ambalo hii tupate furaha. Mtaalamu mmoja anasema innama dunia taamun wa sharabun wa manamun fa idha ma fata hadha fa ala dunya salam. Dunia hasa ili uisi una enjoy uko duniani, haupo kaburini. Mambo matatu: uwe unakula kile unachokitaka, sio unakula ulichokipata. Hizi lugha mbili tofauti. Kiswahili ukikijua unaelewa. Kama unavyoona kuna kitambi na kitumbo, sio kila kilichovimba kitambi, kuna kitambi na kitumbo. Basi ndio hivyo hivyo, unatakiwa ule unachokitaka ili uone raha kweli nipo duniani. Isije ukatamani biriani unaanguka kwenye ugali wa muhogo kwa mbilimbi. Hii dunia ule unachokitaka, sio unachokipata. La kwanza. La pili, washarabun, uwe unakunywa unachokitaka. Ukitamani juisi ya apple, juisi ya apple, sio unatamani juisi ya apple unapata togwa. La tatu akasema wa manamun, mahala pa kwenda kupumzisha mwili wako, uwe na uhakika, sio kama hivi jua linazama sasa, Kristina Jeni, yani unaumiza kichwa, nani atanielewa leo? Uwe na uhakika jioni inakuja, nani ananihudumia maji ya kunywa, maji ya kuoga, kama vijimasaji kidogo na nini, kuna mahala na kwenda kuhudumu. Hiyo ndio dunia. Akasema yale mawili ya kwanza yote feki, hili fa idha ma fata hadha, mtu mzima ambaye hili la mwisho la mahala pa kulala kakosa, fa ala dunia salam, huyo hayupo duniani, kafa. Si wakeri, mkae muoe, na msioolewa mkubali kuolewa. Ngoma ikiwa ngumu mwambie tu tunakupenda, mimi nitakubali kuwa tuwe wawili, wala hakuna tatizo. Cha peke yako ngumu dunia leo. Oh, utakawa peke yako nampata wapi? Kubali matala tu, na watu wanaweza. Kwa hiyo tutunze ndoa yetu, muhudumiane, musikerane. Nikae chini, maneno yangu ya mwisho nitoe kisa kibaya kidogo, lakini kizuri. Jamaa mmoja alipata mwanamke. Yule mwanamke alikuwa Mungu kamnyima uwezo wa kupika vizuri. Jamaa kaandika maneno ya Kiarabu kwa sababu alikuwa Mwarabu kwa herufi kubwa. Lile karatasi akaenda akaliweka jikoni. Maana yake inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum an yutqina, Mungu anapenda mtu akifanya jambo lolote alifanye vizuri kwa ufanisi. Maana yake anamkumbusha mkewe apike vizuri. Kumbe yule bwana na yeye alikuwa mzembe mzembe kule ndani. Yule mwanamke alipoiangalia na yeye akaandika akaenda kuweka kitandani, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, Mwenyezi Mungu anapenda mtu akifanya jambo alifanye vizuri kwa ufanisi. Haya maneno ya Mtume mabwana. Katika jumla ya vitu vinavyoharibu ndoa, mahara, yani ufanisi katika ndoa. Yani mtu anatoka huko kanzu mkononi, akifika anapanda kwenye membari kutoa hotuba, mshanielewa? Sio, lazima uwe mfanisi. Ndoa inadumu kwa kuwa mfanisi, mwanamume na mwanamke. Haya maisha ya leo anayokuta vijana wetu hawa kwamba ndoa zao hazidumu mpaka awe na simu karibu, huku yupo na mke, huku ana simu, ana boosti. Haya sio maisha, haya sio maisha. Na Uislamu hautaki hivyo. Uislamu mkipendana kwa dhati, mkithaminiana, Mwenyezi Mungu anakubarikini kila kitu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.